Naianza siku kwa maneno ya Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili yasemayo, Maria ni mama yetu wa kiroho na mama daima anaelewa watoto wake. Ana kusudio la kutupenda sisi daima kama Kristo alivyomkabidhi kwetu pale msalabani. Kutupenda sisi daima ili kutuokoa kwa maombezi yake. Maria, twakuomba utufariji kwa kutuonesha Yesu msulubiwa wa mbingu. Tarehe 24 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Bikira Maria mama yetu wa huruma. Karne ya 13, Waislamu walizivamia nchi za Ulaya kama Ugiriki, Italia, Hispania na Ufaransa. Wakristu waliteseka sana na wengi wao walichukuliwa mateka na walifungwa magerezani na huko wakadhoofika kwa kukosa chakula. Waliteswa sana ili waikane dini na kuepukana na adhabu. Mnamo mwaka 1220, Mtakatifu Petro Nolasco, ambaye alikuwa tajiri, mwenye hekima na mchaji wa Mungu, alisikitishwa sana na mateso ya Wakristo yaliyosababishwa na Waislamu. Alifikiria jinsi ya kuwasaidia Wakristo walioteswa. Naye Padri Raymond wa Peñafort na Yakobo wa kwanza, mfalme wa Aragon, Hispania, waliungana naye katika wazo lake na wote watatu walianzisha shirika la Maria mama yetu wa huruma. Papa aliidhinisha shirika hili. Watawa wa shirika la huruma wakaanza kuizungukia miji ya Ulaya wakichanga sadaka kwa watu kwa lengo la kuwakomboa Wakristo waliokuwa utumwani. Wakafanikiwa kuwakomboa Wakristo wengi. Wengine walijitoa mhanga kufa kwa ajili ya kuwakomboa Wakristo. Wengi wao wamepata sifa ya kuwa watakatifu. Kwa hiyo shirika la Bikira Maria wa Huruma lilianzishwa kule Barcelona, Hispania mnamo mwaka 1233 na Mtakatifu Petro Nolasco, Mtakatifu Raymond Peñafort na Mfalme James wa Aragon kwa ajili ya kulipia fidia ya Wakristo waliotekwa na wapagani. Shirika hili ndilo lilianzisha sikukuu hii tunayoadhimisha leo. Baadaye liliadhimishwa pia katika nchi za Hispania na Ufaransa, na mwaka 1696 hatimaye Papa Innocent wa 13 aliamuru iadhimishwe na kanisa zima. Katika sikukuu hii Maria anatajwa kama Bikira Maria wa fidia au Bikira Maria wa huruma kwa ajili ya uongofu wa Uingereza katika mafundisho ya uongo, na pia kama mfidia mwenye huruma kwa wadhambi kutoka mitegoni mwa Shetani na kwa ajili ya roho za waamini zinazoteseka toharani. Sikukuu hii inaadhimishwa kumshukuru Mama Maria kwa maombezi na msaada wake katika ukombozi wa Wakristo. Wakristo wanahimizwa kusali kwa maombezi ya Bikira Maria, maana yeye ni mama wa Mungu na Mungu amempenda Maria ashiriki kwa namna ya pekee katika ukombozi wetu. Yeye daima hutuombea kwa mwanaye Yesu Kristo. E Bikira Maria, mama yetu wa huruma, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.